Kuabudiwa, wa kuinuliwa Bwana ni wewe Bwana Yesu Kristo, wa kupendwa na mioyo yetu yote Bwana wetu ni wewe Bwana wetu, kwa sababu ya vyote ambavyo umetenda Baba, ni ishara tosha ya upendo Bwana Yesu Kristo ndani yetu Baba, ndani ya kila mmoja wetu. Ndiposa tuko hapa Baba, tukukusifu, tukuinue Baba, tusalimishe yote kwako, manake unastahili Baba. Sifa zote na nguvu Bwana Yesu Kristo ni zako asubuhi wa leo Baba. Pitia kila mmoja wetu, guza kila mmoja wetu, badilisha kila mmoja wetu, ponya kila mmoja wetu, bariki kila mmoja wetu, inua kila mmoja wetu mara nyingine tena Baba, ili tupate Bwana kufaa Bwana Yesu Kristo sifa zako, utukufu sifa zako asubuhi wa leo, kukutukuza na kukuinua Baba siku zote Baba za maishani. Baba, tutapoondoka njiani mara nyingine tena Baba, tuombe utuondoe njiani Bwana, ili tupate kufaa Baba mapenzi yako uliyoweka ndani yetu, mbele yetu, katikati yetu, katika ili kanisa Bwana Yesu Kristo asubuhi wa leo. Baba wetu Yesu Kristo, kumbuka mhubiri na atakuhubiri kwa neno lako Baba. Kumbuka wasikilizaji Bwana wetu Yesu Kristo na jinsi wanavyojiandaa Baba, uandae Baba, tuandae, andaa kila kitu, andaa nyimbo zetu, andaa vyombo vyetu, andaa kila kona, andaa kila kitu Baba, ili Bwana wetu Kristo Baba, sifa na nguvu na utukufu Baba zalie kwa zako milele na hata milele Baba. Ni asante Bwana Yesu Kristo Baba, ondoa chochote kile Baba ambaye sio kwa imani Baba, ndio ambaye sio kwa imani Bwana wetu mbele yetu, wachilia vyote Baba vipate Bwana Yesu Kristo nafasi, vipate Bwana Yesu Kristo mkono, vipate Bwana Yesu Kristo njia, ili Baba wetu Yesu Kristo utukuzwe milele Baba ndani ya vyombo vyako, utukuzwe milele Baba ndani Bwana Yesu Kristo ya new creatures, waumbaji creatures Baba, ili Bwana wetu sifa zote Baba zalie kwa zako milele na hata milele Baba. Bless and touch, Lord, and be with each and every one of us this morning of today, Father. Give them all of your glory that are Master Jesus Christ family, those who are in the hospitals, those who are in various needs, of Father, wherever they were in, Lord Jesus, this morning of today, we do commit them all unto thee, Father. Abide, Lord Jesus Christ, with them, O Lord. Abide with them, O Lord, glory. Abide, Lord Jesus Christ, with them, Father, in all that they are going on the Almighty God. You are the one, Jesus Christ, who is worthy and able, King of glory, to deliver them, O Lord Jesus Christ, and make them well, O the Almighty God, Father, this morning of today, Father God. Hallelujah, Lord Jesus Christ, Father. Remember, Lord Jesus Christ, Father, and be with them, O glory. Wakumbuke Bwana Yesu Kristo na uwe nao Baba wetu katika hali zote Bwana Yesu Kristo wanazozipitia Baba, wanazo Bwana Yesu Kristo pitia mfalme ambao wako Bwana Yesu Kristo Baba, wewe ndio unaweza kuokoa Baba na kuondoa katika hizo hali zote Baba. Wakabidhi wote Baba mikononi mwako. Wapenzi ambao wako njiani Baba wetu wakija mahali hapa Baba, tuwaomba Baba Yesu Kristo uongoze Bwana Yesu Kristo, pia vile vile walete Bwana Yesu Kristo kwa wakati ufao, ili Bwana wetu Yesu Kristo tupate kusonga mbele Bwana Yesu Kristo kwa pamoja na umoja huo wa Roho Mtakatifu ambaye ametubatiza na kutuandalia ushirika Bwana Yesu Kristo asubuhi wa leo chini ya damu yako Baba. Haleluya. Wachilia Bwana Yesu Kristo uwepo wako ituongoze na iende nasi katika kila kona na katika kila Bwana Yesu Kristo kitendo Baba cha kitendwe kwa ajili ya utukufu wako asubuhi wa leo Baba. Haleluya, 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 haleluya. Mungu tuna mchana,
Usiku na mchana,
tumwaze asubuhi wa leo, tumpende asubuhi wa leo.
Yesu wangu
Amen. Amen. Tumpende siku zetu zote na tumuwaze, tutembee na yeye. Uwepo wako iendelee nasi, uwepo wako tuongoze, itupeleke hatua nyingine tena njia hivi, ili Bwana, ili uwepo wake ipate Bwana, ipate kwenda nasi na hata kutuponya Baba, na hata kutuelekeza katika mapenzi yake mkamilifu asubuhi wa leo. Kila mmoja wetu tuamini tunampenda na tunamwaza katika hilo kona. Amen, amen. Michael, amen. Tukisimama wote jinsi tulivyo, tukupenda Yesu wangu, nakupenda,
Nakupenda Yesu wangu, nakupenda,
nakupenda.
nakupenda kwa moyo wote,
Tumpende kila mmoja wetu. Tutafakari hiyo wimbo ya upendo wa kipekee. Kila mmoja wetu kiinua mkono, ukisalimisha mkono wako kwako. Michael na Samuel, bila kujali jinsi tulivyo, tujielekeze kwake huyo Mungu juu ya upendo wa kipekee aliyotuonyesha pale msalabani. Ndiposa tumempenda kwa sababu yeye alitangulia kutupenda awali, hata kama tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tumepotelea katika giza nene la dhambi, akatupenda na akatutoa kutoka katika hiyo mkondo na akatuleta katika mwangaza wa nuru wake, katika upendo wa kipekee ambao tunaitwa wana wa kipekee wa Bwana Yesu Kristo, warithi pamoja Na Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika ametuinua na akatubariki na baraka zote za kibinguni asubuhi wa leo. Hebu na tumkumbuke, tukumbuke upendo huo, tutafakari juu ya hiyo upendo, tukumbuke na tutafakari juu ya hiyo upendo. Kila mmoja wetu tumependwa na upendo wa kipekee, jinsi waimbaji wanavyotuimbia asubuhi wa leo. Usichukue kama mzaha, usichukue huo upendo kama mzaha. Hebu tafakari hiyo juu ya hiyo upendo, hebu wazia juu ya hiyo upendo usiku zako na mchana, siku zetu zote za maishani, tukumbuke huo upendo, tukumbuke na tuwaze huo upendo. Haleluya! Ni upendo wa kipekee, ni upendo ambaye inaweza imetukarimu, ni upendo ambaye imetufungulia njia na umetupea haya yote ambayo tuko nayo. Ni upendo ambaye kupitia kwa upendo tumeokoka sasa na tunaitwa wana na binti, watu ambao wana deni lolote lile, ambao waulizwi dhambi lolote, jambo lolote lile. Kila kitu ambayo tunaulizwa tunaelekeza katika msalaba, tunamwambia aulize Yesu Kristo kama kuna jambo lolote lile alilolisalia, aliloliacha pasipo kulitenda. Alitupenda na upendo wa dhati, alitupenda na upendo wa kipekee. Asante Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili ya hiyo wimbo. Shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo wimbo. Tumtafakari juu ya upendo wa Bwana Yesu Kristo siku na mchana. Ni juu ya upendo wake, ni juu ya upendo wa kipekee asubuhi wa leo. Ndiposa tu jinsi tulivyo, ndiposa tuko mahali hapa. Haleluya! Hakuna jambo lolote lile umefanya, hakuna jambo lolote lile nimeliweza kufanya. Ni kile ambacho ameweza kututendea, ni kile ambacho ameweza kutufanyia. Ndiposa tu jinsi tulivyo, ndiposa tunaweza kupaza sauti zetu na hata kuimba. Waimbaji, tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Tumuimbie Bwana.